ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصى الأولين والآخرين بتقواه فقال: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni vile vile kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha yeye Allah ndio wasia uliojitenga ambao Allah ametuhusia sisi. Vile vile wasia huo Allah aliwahusia kaumu waliokuwepo kabla yetu. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa hii insha Allah khutba yetu tutakumbushana juu ya fawaidi sadaqa wa fadailiha, faida za kutoa sadaka na fadhila zake. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala akimwamrisha mtume wake atuamrishe sisi juu ya jambo hilo. Qul liibadi alladhina amanu yuqimu ssalata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, qul liibadi alladhina amanu, sema e Muhammad, kuambia waja wangu ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yuqimu salata, wasimamishe sala, wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na watoe miongoni mwa tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, min qabli an yatiya yawmun, kabla haijawafikia wao siku, la bai'un fihi wala khilal, hakuna biashara katika siku hiyo, hakuna ambacho utaweza kuuza wala kukitoa katika siku hiyo. Kwa hiyo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi waja wake tutoe katika tulivyoruzukiwa.
Kabla hatujafikiwa na siku hiyo. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa anfiqu fi sabilillah, na toeni tulivyoruzuku kwa ajili ya njia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni miongoni mwa tulivyowaruzuku. Vile vile Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni miongoni mwa vitu vizuri mlivyovichuma. Yote tuliyoyachuma katika mambo mazuri ambayo ametufungulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni amri kutoka kwa Allah tutoe vitu hivyo kwa ajili ya yeye. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala mtakavyoweza kulingana na uwezo wenu. Wasma'u wa ati'u, nasikilizeni mnayoambiwa na tiini, yafuateni. Wa anfiqu khairan li anfusikum, na toeni vile vitu ambavyo ni vizuri katika nafsi zenu, na toeni vile vitu ambavyo nafsi zenu zinapenda, vitu hivyo ndio mvitoe. Siku zote sadaka, ili iwe sadaka bora, ni lazima itolewe katika kitu ambacho mtu unakipenda na hutamani kikuondokee kitu kile. Kwa hiyo ukitoa sadaka katika kile kitu unachokipenda zaidi, basi unakuwa unapata thawabu zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah, hakuna mmoja wenu yoyote isipokuwa ataongeleshwa na Allah siku ya Kiyama. Laisa bainahu wa baina Allahi tarjuman, hakuna baina yake mtu huyo na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mfasiri, yani lugha utakayoiongea wewe kwamba Allah haijui, kwamba kuna mfasiri ambaye anakusikiliza wewe alafu anamfasiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Allah anakuongelesha yule mtu anakufasiria wewe. Hakuna, bali utaongea direct baina yako na baina Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kizuizi chochote. Allah anakusikia na wewe unamsikia kwa masikio yako. Fayandhuru aymana minhu, mtu huyo anayeongeleshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataangalia upande wake wa kuume, fala yara illa ma qaddama, hataona chochote isipokuwa kile alichokitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayandhuru ash'ama minhu, ataangalia tena upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile alichokitanguliza. Fayandhuru baina yadayhi, mtu yule ataangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, hataona isipokuwa moto wa Jahannam ukiusogelea uso wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza ili kuweza angalau kuepukana na mambo haya. Anasema fattaqun nara walau bishaqqi tamratin, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala hata kama kwa kokwa ya tende. Toa sadaka hata kama kokwa ya tende ndio uwezo wako, ukaitoa ili iweze kukusaidia wewe kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama katika fadhila na ubora wa kutoa sadaka, annaha tutfi'u ghadab Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaqa ni yenye kuondoa na kuzima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi ta'ala, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo ipo katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Inna sadaqata sirri, hakika sadaqa ya sirri mtu unayoitoa, tutfi'u ghadaba rabbi tabaraka wa taala, sadaqa ya siri unayoitoa ni yenye kuzima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ukamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa Allah amekukasirikia, akawa Allah amekuchukia wewe, basi ukitaka kuondoa hasira zile, vile vile kutoa chuki zile dhidi yako, basi ni juu yako kutoa sadaka miongoni mwa alivyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sote ni wenye kukosea, sote ni wenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwetu tupo tunaofanya madhambi kwa siri na kwa dhahiri, na hakuna anayetuona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tukifanya hivyo tunakuwa tunamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kuweza kuondokana na hasira hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni juu yetu sisi wanadamu kujitolea miongoni mwa alivyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili, annaha tamhu al-khati'a, ya kwamba sadaqa ni yenye kufuta madhambi, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo ipo katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama tudfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa ni yenye kufuta madhambi na kuyaondoa kama vile ambavyo maji yanazima moto. Vile unapochukua ndoo ya maji na kwenda kuimwaga kwenye moto, moto unavyozimika pale, basi ndio jinsi ambavyo ukitoa sadaka dhambi zako zinavyoondoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kutoa sadaka ni jambo ambalo ni muhimu kwetu sisi sote. Huenda hutambui kitu gani ambacho unakifanya wewe kikakufutia madhambi yako, lakini ile sadaka yako ndogo uliitoa kwa kudharau, kwa kuiona sio chochote, sio lolote, ikawa ni sababu ya wewe kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ikawa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako ambayo umeyafanya. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhila za sadaqa, annaha wiqayatun minan nar, sadaqa ni kinga dhidi ya moto. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya hilo, qauluhu alayhi salatu wassalam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fattaqun nara, ogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama kwa kokwa ya tende. Yani eka baina yako na baina ya moto kizuizi, hata kama kokwa ya tende, huenda ikakokwa wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile miongoni mwa fadhila za kutoa sadaka, anna almutasaddiqu fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, ya kwamba huyu mwenye kutoa sadaka atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya hilo, hadithu Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, ni hadithi iliyopokelewa na sahaba Uqba ibn Amir, Allah amridhie. Qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikia akisema, kullu mri'in, kila mtu, fi dhilli sadaqatihi yawma hatta yuqda baina nnas, kila mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapomaliza kuhukumu baina ya watu. Kama wewe maisha yako yote umeishi hapa duniani na mpaka mauti akakufikia hujawahi kutoa sadaka yoyote, Na hali ya kuwa umekutana na Allah subhanahu wa ta'ala una madhambi chungu nzima, basi tambua ya kuwa utaungua na jua ambalo litakuwa kwenye kichwa chako, na hakuna ambacho kitakuzuilia na jua hilo isipokuwa sadaka yako iliyoitoa. Kama hujatoa sadaka yoyote ile, basi hichi ndo kitu ambacho utakachoambulia. Utaungua wewe mpaka watu watakapomaliza kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Yazid, amesema Yazid Allah amrehemu, fakana Abu Muthrid la yukhti'uhu yawmun illa tasaddaqa fihi bishay'in walau ka'ka'atin au basala. Anasema alikuwa huyu Abu Muthrid miongoni mwa watu wema waliopita, hapitwi na siku yoyote ile, haimpiti siku isipokuwa atatoa ndani ya siku ile sadaka yoyote, hata kama ni keki ndogo tu, akatoa kipande cha keki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kitunguu, akachukua kitunguu akakitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi tu aepukane na dhima au apate hichi kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo watu wema hawa waliopita walikuwa wakichukulia umuhimu sana jambo kuu la kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi waja wa zama hizi, kama mfano ni mchango msikitini, basi mpaka mchangishaji koo litamkauka kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo tu, mtu kujitolea tu kwa ajili ya kuendesha shughuli za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kujitolea kwa ajili ya kuisimamisha vyema dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwake yeye inakuwa ni jambo zito mno. Akisimama tu mtu anaona tayari mtu huyo anataka hela, basi mbio achomoka msikitini. Hajui kitu gani ambacho atakutana nacho baada ya kutoka msikitini. Huenda kile utakachokitoa ndio kama matendo yako ya mwisho, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuangalia kitu cha mwisho kabisa mja anachokitenda. Waqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Amesema kwamba miongoni mwa watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika chini ya kivuli chake siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Rajulun, ni mtu, tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, ametoa sadaqa akaificha sadaka ile, akaitoa kwa siri, hatta la ta'lama shimalihi ma tunfiqu yaminahu, mpaka mkono wake wa kushoto hautambui kitu gani kimetolewa na mkono wa kulia. Yaani ameitoa kwa siri mno, hata mkono wa kushoto haukutambua kitu gani kimeweza kutoka. Hadithi hii imeafikiwa na kupokelewa na Imam Bukhari vile vile na Imamu Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kutoa sadaka ni jambo ambalo ni zito mno na linataka moyo. Kutoa sadaka ni jambo ambalo linasaidia mimi na wewe kuweza kuokoka na Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoa sadaka ni jambo ambalo likawa ni sababu ya mimi na wewe kuweza kusamehewa dhambi zetu ambazo tumezitenda, kwani hakuna ambaye anatambua, je, Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake au la, na hakuna ambaye anajua kati yetu ametenda makosa mangapi. Huenda mengine umetenda bila kujua, kupitia ile sadaka yako iliyotoa ikawa ni sababu ya wewe kuweza kusamehewa makosa yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. لأن الله سبحانه وتعالى أوصانا عن التقوى، فقال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, kutoa sadaka ni jambo muhimu sana kwetu sisi wanadamu. Kutoa sadaka ni jambo miongoni mwa mambo pekee ambayo yanaweza kutuokoa sisi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhila za sadaka, anna fi sadaqati dawa'un lil amradhi albadaniya, kama fi qawlihi alayhi salatu wassalam, dawu mardakum bis-sadaqa. Miongoni mwa fadhila za sadaka ya kwamba sadaka ni dawa na ni tiba ya maradhi ya mwili, maradhi tofauti tofauti ambayo yanatupata na yanakosa tiba, basi tiba pekee ni hii sadaka ambayo mtu anaweza kuitoa, inaweza ikamponyesha maradhi yake hayo. Dalili juu ya hilo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, dawu mardakum bisadaqa, yatibuni, yapeni dawa maradhi yenu na wagonjwa wenu kwa kutumia sadaka. Ukiona maradhi mazito ambayo yamekosa tiba, basi tiba pekee itakayoweza kukuponyesha wewe ni sadaka. Jitolee sadaka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuponyesha wewe maradhi yako. Yaquli Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Daqiq al-Eid Allah amrehemu, sami'tu Ibn al-Mubarak wa sa'alahu rajulun an qarhatin kharajat fi rukbatihi. Anasema Ibn Daqiq, nimemsikia Ibn al-Mubarak na ameulizwa na mtu juu ya jeraha au kidonda kilichotoka katika goti lake, mundhu 7 sinin, toka miaka 7. Ana jeraha amelipata miaka 7 imepita, jeraha hile alijapona. Waqad alajaha bi anwa'i ilaj, na jeraha hilo au kidonda hicho alikitibu kwa aina nyingi za tiba. Wasaala al-atibaa falam yantafi bihi, na aliwauliza matabibu wengi, madokta wengi juu ya kidonda chake hicho, lakini ushauri uliotolewa na madokta hakunufaika nao hata kidogo. Faqala, akasema Ibn al-Mubarak kumwambia mtu huyo ambaye ametoa shtaka hilo, idhhab fa ahfir bi'ran fi makani hajatin ila alma, nenda kachimbe kisima katika sehemu ambayo kuna haja ya maji. Fa inni arju, kwani mimi ninatarajia, an yambaa hunaka ainun wa yamsiku anka dam, natarajia ukifanya hivyo hapo ulipopachimba kisima pakatokea chemchemu kubwa ya maji, na kupitia chemchemu ile ikazuia kwako wewe kutokwa na damu, hiko kidonda chako kikaacha kabisa kutoka damu na kupona kabisa. Fafaala ar-rajulu fabaraa au fabaria, mtu yule akatekeleza yale aliyoambiwa na Ibn Mubarak Allah amrehemu, akapona. Ile sadaka aliyoenda kuitoa katika sehemu ambayo kuna shida ya maji, akaenda akachimba kisima Watu wakanufaika na kisima kile, ile shida ya maji ikakatika eneo lile. Basi kupitia kufanya kwake kule, basi akapona maradhi yake yale ambayo yalikuwa akimsumbua. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna kisa ambacho kimeenea mno. Kuna mama mmoja alikuwa akiumwa na maradhi ya saratani, na maradhi ya saratani yenye kujulikana mno yakoje? Basi yule mama akawa anatafuta mfanyakazi wa kike, house girl. Akaja mfanyakazi, akawa anafanya kazi, lakini yule mfanyakazi kuna muda ikifika anajifungia bafuni analia, kisha anatoka anaendelea na shughuli zake. Ikaendelea hivyo bila yule mwanamama kutambua jambo lile. Ikafika siku akaja akaligundua, akamuita yule mfanyakazi akamwambia, kwa nini unafanya hivyo? Unaenda unajifungia huko unalia, kisha unatoka, una tatizo gani? Alichokisema mfanyakazi ule akasema, hakika yangu mimi nimetoka nyumbani, nimejifungua, nina mtoto mchanga, lakini nikawa sina chochote au sina mali za kuweza kumsimamia mtoto yule, na sina msimamizi, yani sina mume. Kwa hiyo nimemwachia mtoto mama, yeye anamlea mtoto yule, mimi nimekuja huku kufanya kazi ili nipate chochote niende kumlea mtoto wangu. Basi yule mwanamama akaingia ndani, akatoa fungu la pesa akampatia yule mfanyakazi wake. Walikuwa wamekeana mkataba miaka miwili, lakini akamwambia, hiyo miaka miwili chukua hii pesa, nenda ukamlee mtoto wako, nenda ukamnyonyeshe mtoto wako mpaka miaka miwili ikisha utaamua ima urudi au ubaki uendelee kuishi na familia yako. Yule msichana akashukuru sana pale, na yule mwanamama akamkatia mpaka tiketi ya ndege, akasafiri akaenda mpaka kwao. Yule mwanamama baada ya muda mchache akaenda hospitalini kupimwa, kwa sababu alishauriwa na daktari, akawa anapatiwa dawa dawa tu akatumie. Kila mara anaenda anafanya nini? Anapimwa hali ya maradhi yake inaendeleaje. Lakini baada ya kufanya tukio hili akaenda hospitalini. Alipofika kafika kwa daktari wake vizuri, akapimwa maradhi yake yale. Lakini kilichomshangaza daktari mpaka akawa pia haamini kile anachokiona katika vipimo, kuwa mwanamama yule amepona kabisa maradhi ya saratani na hana tatizo lolote ndani ya mwili wake. Yule dokta akashangaa, akamuuliza yule mwanamama, je, kuna dokta gani ambaye umeenda kwake akakupatia dawa ukatibika maradhi yako? Akamwambia, mimi sina dokta yote. Basi niambie kitu gani umekifanya? Yule mama akasema, hakuna nilichokifanya isipokuwa nimetoa sadaka. Akamsimulia juu ya kile kisa cha ule house girl wake. Kupitia jambo lile alilolifanya, Allah subhanahu wa ta'ala amemwondolea maradhi yake. Sio huyo tu, hata wewe na mimi. Kama una maradhi yanakusumbua na ameshindikana mahospitalini, basi kumbuka ya kuwa tiba pekee iliyobaki hapa ni sadaka yako. Mali yako uliyokuwa nayo huenda ikawa ndio dawa kwako pekee itakayokuponyesha na maradhi yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na usieni vile vile kuhusia nafsi yangu kushikamana na jambo hili la sadaka, kwani ni jambo ambalo lina manufaa mengi kwetu sisi wenyewe. Vile vile miongoni mwa fadhila za sadaka, inna fiha dawaun lilamradhi alqalbiyya, hakika ndani ya sadaka kuna dawa ya maradhi ya moyo. Kama fi qawlihi alayhi salatu wassalam, kama vile ilivyo katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Liman shaka ilayhi qaswata qalbihi, kwa yule ambaye alishtaki kwake yeye ugumu wa moyo wake. Mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ewe Mtume, hakika yangu mimi moyo wangu ni mgumu mno, sisikii ninachoambiwa wala sielewi chochote, yaani moyo wangu mgumu sana. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia mtu yule, idha aradta talyini qalbik, utakapotaka kuulainisha moyo wako, fa'at'imil miskina, basi walishe maskini. Maskini waliokuzunguka katika jamii, kama una uwezo wa kuwalisha basi wasaidie, wapatie chochote waweze kuendesha maisha yao. Lakini sisi wa sasa hivi yani watu wenye kubania mno, kile tunachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tunakiona kama vile tumekipata kupitia nguvu zetu sisi. Lakini kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakukujalia ukitumie wewe kama wewe, bali pia ni mtihani kwako, bali pia amekuruzuku riziki ile ili uweze kuwasaidia watu wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafungulia. Vile vile Mtume alayhi salam akamwambia mtu huyo, wamsah ala ra'si al-yatim, na ukitaka moyo wako uwe mwepesi uwe mlaini, basi pangusa katika kichwa cha yatima. Ukikutana na yatima basi mshike kichwa chake umpanguse pale. Hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifundisha. Pindi unapokutana na mtu yatima, mtoto yatima, basi mshike kichwani kwake, moyo wako utakuwa ni laini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kutoa sadaka ni miongoni mwa mambo ambayo yanajalia nyoyo zetu kuwa nyepesi, kuwa laini na kuondokana na ugumu wa nyoyo. Lakini Waislamu wa sasa hivi kama tulivyotangulia kusema, ndio tunaongoza kwa ugumu wa nyoyo, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu. Mtu akiwa na tatizo akamfuata Muislamu mwenzake aliyekuwa na uwezo, basi mmoja kati ya mawili, yule mtu akishamuona tu anaamua kukimbia, au akija atampa isipokuwa kwa masimango. Tambia nyinyi kazi yenu kuombaomba tu, fanyeni kazi, mimi nimefanya kazi ndio maana nikapata sijui nini na nini. Hapana, huenda amefanya kazi lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa, kwani sio kila mwenye kufanya kazi ni mwenye kufanya nini, kupata malipo. Kuna mwingine anafanya kazi afu asipate malipo yoyote. Kwa hiyo akaja kwako umsaidie, basi msaidie. Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia zaidi katika mali zako ambazo uko nazo wewe. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhila na faida za kutoa sadaka, anna Allah yadfa'u bis-sadaqati anwa'an min al-bala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kupitia sadaka, anaondosha kupitia sadaka aina nyingi miongoni mwa mabalaa yanayotukuta, kama fi wasiyati Yahya alayhi salam libani Israil, kama vile ambavyo imepokelewa katika wasia uliotolewa na Yahya alayhi salam akiwahusia Bani Israil. Amewaambia vipi? Wa amurukum bisadaqa, na ninaamrisheni nyie kushikamana na sadaqa. Fa inna mithlu dhalik, kwani mfano wa hivyo, yani mfano wa kutoa sadaqa, rajulun asarrahu aladu, ni mtu ambaye ametekwa na adui. Fa awthaqu yadahu ila unuqihi, baada ya kutekwa na maadui wakaifunga mikono yake kwenye shingo yake. Vile vile waqaddamuhu liyudribu unuqahu, na akamtanguliza mbele ili wakikate kichwa chake. Faqala, akasema, ana aftadi minkum bilqalili walkathir, hakika yangu mimi ni mwenye kutoa fidia kwenu nyinyi kwa kingi na kidogo. Fafada nafsahu minhum, mtu yule aliyetekwa akaiokoa nafsi yake kutokana na majambazi hao au watu hao waliomteka. Kupitia nini? Kupitia kile kitu ambacho amekitoa na kuwapa. Vile vile ukitaka kuiokoa nafsi yako na mabalaa mengi mno yanayokukuta, basi juu yako kutoa sadaka. Kile unachoruzukiwa sadaka, sio ati utoe chote, kidogo tu, unachukua kidogo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hivi, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni miongoni mwa tulivyowaruzuku, sio vyote. Chukua kichache umpe aliyekuwa na shida, saidia wengine, unakuwa ni mwenye kujiondosha na mabalaa mengi ambayo huenda yangekukuta wewe. Na dawa pia ya kuepukana na mabalaa au ya kuondosha mabalaa ambayo yanatuzunguka ni sadaka ambazo sisi wanadamu tunazitoa. Ndugu zangu katika imani, fasadaqatu laha ta'thirun ajibun fi daf'i anwa'i albala. Sadaqa ina taathira kubwa sana na taathira ya ajabu sana katika kuondosha aina tofauti tofauti za mabalaa. Walau kanat min fajirin au dhalimin bal min kafirin, hata kama mabalaa yale yatakuwa kwa mtu mwovu au dhalim anayedhulumu wengine, au hata min kafirin, hata kama mabalaa yale yatakuwa yamemzunguka mtu kafiri ambaye hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yadfa'u biha anwa'an min albala. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kile alichokitoa kafiri yule kwa ajili ya kuisaidia jamii, anamuondoshea aina tofauti tofauti za mabalaa ambayo yanamzunguka. Wa hadha amrun ma'lumun 'inda an-nas, na jambo hili ni jambo ambalo ni maarufu na lenye kujulikana kwa watu. Mtu unakuta ni Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mali nyingi sana, lakini kila siku yeye ni mwenye kulalamika, nakutwa na hili na hili na hili, sijui naibiwa, sijui nafanyika nini. Lakini kuna jirani yake ni kafiri na mali tele, lakini hakuti na balaa lolote. Mtu unakuta anajiuliza, yule kaenda kwa waganga sijui. Hata unakuta mtu yule ni kafiri, lakini jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni wenye kumpenda kwa sababu anawasaidia, anawapatia kile kilichoruzukiwa kwake yeye. Watu wana shida katika sehemu fulani, anaenda anaitatua shida ile. Kijiji fulani kuna shida ya visima, hamna maji, yeye anajitolea katika mali zake, japokuwa ni kafiri, anaenda anaiondoa balaa ile la kukosekana kwa maji. Kuondoa kwake kule, Allah subhanahu wa ta'ala anamuondoshea mabalaa ambayo yanamkuta hapa hapa duniani. Kwa ni kafiri, malipo yake yanakuwa ni hapa hapa duniani. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa hana chochote atakachokikuta. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za sadaqa, anna al-abda inma yasilu haqiqata albirri bis-sadaqa, hakika ya mja ni mwenye kufikia uhakika na ukweli wa wema kupitia sadaqa. Kama jaa fi qawlihi ta'ala, kama vile ilivyokuja katika kauli yake Allah mtukufu amesema, lan tanalu albirra, hamtofikia wema, hamtokuwa juu kiwema, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe miongoni mwa tulivyo waruzuku mnavyovipenda. Vile kitu unachokipenda kwa nafsi na hutaki kikutoke, basi kile kile Allah subhanahu wa ta'ala ndo anakuambia ukitaka kufikia wema wa kweli ni lazima ukitoe kile unachokipenda. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sadaka ni jambo zito mno. Sadaka ina manufaa makubwa mno kwetu sisi. Ndugu zangu katika imani, tuijitahidini mno kutoa sadaka kwa tunawajua na tusiowajua, tuwasaidie wale wasiokuwa na uwezo, tuwasaidie watu ambao wana shida tofauti tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia zaidi hapa duniani na vile vile kesho akhera. Huenda kupitia hiki tulichokitoa Allah akatusamehe madhambi yetu na kutuokoa na adhabu ya Jahannam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya.